Kuna wimbo ule nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa Baba. Kuna mzee mmoja akaupenda. Jioni sasa ameshapata iko safi. Anaimbia wenzake, ninaondoka, ninaondoka, ninakwenda nyumbani kwangu. Akianza ninaondoka, wenzake ondoka, ondoka. Mkiimba vizuri Mungu anatukuzwa na watu wengi wanasikia ujumbe huu, hata kule ambako wengine hawakai kazi. Kwa hiyo liturujia ni nini? Liturujia ni tendo lile linaloendeleza na kutimiza ukombozi wetu uliotolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni tendo lile linalosaidia kikamilifu wana kanisa kuonesha katika maisha yao fumbo la Kristo. Kweli yule aliyo, unaona tunasema sisi watu liturujia. Liturujia ina sehemu tatu, ina wakati tatu: kabla, wakati na baada. Manake nini? Tuchukulie sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwanza wale vijana wanatayarishwa wampokee Kristo. Halafu inafika wakati wanampokea Kristo mwenyewe. Halafu inafika wakati baada ya hapa wanategemewa sasa waishi maisha yale kadiri ya mafundisho waliopata. Hivyo hivyo nenda kwa sakramenti ya upadre. Wanachukua muda mrefu hawa mpaka wamepata nafasi, mpaka wamekubalika kuja kwamba wameshapokea sakramenti ile. Sasa wanalazimika kuendelea kuishi kadiri ya sakramenti ile, kiasi kwamba wengine waseme kasa, hey, mtoto huyo sasa, mtoto wazee wale, walifunga ndoa mwaka juzi, mtoto wao mzuri sana. Kwa nini? Matendo yale yanaendana. Kinyume chake tunajua wenyewe wote eti tunafunga ndoa Jumamosi, Alhamisi inavurika. Sio lengo. Liturujia yenyewe lengo lake ni kutusaidia tuishi vizuri maisha ya sakramenti, maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ya kumsifu Mungu, na sisi wenyewe tuendelee kupata utakatifu. Liturujia ni tendo lile linalowajenga wanakanisa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, niko pale katikati yao. Kwa hiyo pale Roho Mtakatifu anakaa katika roho za kila mmoja wetu, lakini katika kanisa mwili wa fumbo wa Kristo, makao ya Mungu katika roho. Liturujia ni tendo lile ambalo kwa namna ya ajabu linaimarisha nguvu ya wanakanisa kumhubiri Kristo. Narudia, ni tendo lile ambalo kwa namna la ajabu linaimarisha nguvu za wanakanisa kumhubiri Kristo. Katika mahubiri nilieleza kidogo Paulo alikotokea, Saulo mpinzani. Saulo alikuwa na uchungu kwa sababu kuna Yesu. Yesu ni nani? Kuna Mungu wangapi? Mbona imeandikwa, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho. Sasa huyu Yesu ni nani? Nipeni ruhusa, mimi nitawafyeka wote hawa. Lakini katika jitihada za kumnyamazisha ndipo yeye mwenyewe anaibuliwa, anachaguliwa, na baadaye kwa namna ya ajabu anaimarika na kupata nguvu kwenda kumhubiri Kristo. Anapigwa mawe mpaka wanadhani kweli sasa tumemaliza. Puzi sana huyu. Wanaondoka, anainuka kesho tena. Nafikiri kitu cha kawaida hicho. Ni nguvu, tendo lile ambalo kwa namna ya ajabu linaimarisha nguvu za wanakanisa. Hata wewe angalia yule kweli aliyeguswa na liturujia, anavoimba, anaimba, utafikiri yani anafurahia. Tutaona sawa pinzani, muone kama muone ajifanya. Sio kujifanya, ndio huyo ndio anataka kwa liturujia, kujiachia katika nini.